Karibu tena mtazamaji katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, na sasa tuko katika kipengele cha Jahara. Kama nilivyokuambia hapo awali, leo tutazungumzia faida za kutumia vipodozi asili, lakini sio vipodozi asili tu, vipodozi asili na salama. Namaanisha vipodozi ambavyo vinatumia vitu vya asili lakini havijawekwa ama havijachanganywa na kemikali yoyote. Hivyo leo studioni tumefikiwa na mgeni ambaye ni Mwajumbe Magimba. Yeye ni mjasiriamali lakini pia ni mkurugenzi wa mauzo kutoka kampuni ambayo inaitwa Oriflame, wanaojihusisha sana kutengeneza vipodozi vya asili lakini ambavyo havijachanganywa ama kutiwa aina yoyote ya kemikali. Karibu sana Mwajumbe katika studio za Mlimani.
Asante sana, nashukuru.
Tumefurahi sana kuungana na wewe katika Jahara siku hii ya leo, na umetuletea mada nzuri kabisa kuhusiana na faida za kutumia vipodozi asili. Kwanza kabisa tungependa kufahamu vipodozi asili ni nini?
Kwanza kabisa tunapoongelea vipodozi asili kuna upana mrefu sana kuhusiana na vipodozi asili. Kuna vipodozi asili ambavyo vinatengenezwa na vitu natural kabisa ambavyo tunaweza tukasema kwamba tuna vipodozi ambavyo labda tunatumia papai, tuna vipodozi ambavyo tunatumia parachichi, tunatumia yai. Kwa hiyo hivi ni vile vipodozi ambavyo ni asili kabisa ambavyo labda havijakuwa vimeweza kuwa processed katika hatua nyingine. Lakini hivi vyetu tunavyoviongelea hapa leo ni vipodozi ambavyo ni salama na vinavyotumia vitu viambata asili ambavyo vimekuwa katika process ya kuwa katika ni vitu ambavyo sio tu ule uasili wake unabaki vile, isipokuwa unapelekwa katika process ambayo, kwa sababu tunajua hivi vitu vinaweza vikawa asili tu, lakini ikawa kuna madhara katika vile vitu asili. Kwa hiyo vinachujwa ili kuweza kutolewa vile vitu ambavyo vinaweza vikawa ni madhara na vikabaki vile vitu ambavyo vyenye manufaa kwenye ngozi. Na hii kampuni yetu ni Oriflame, ambapo yenyewe inatengeneza hizi bidhaa kutoka Sweden. Yes, hizi bidhaa ni kutoka Sweden na Sweden inasifika nchi ambayo wanatumia sana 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 vitu vya asili na hata lifestyle yao wenyewe pia ni kwamba wanapenda sana kutumia vitu asili kuliko madawa au chemicals.
Sasa tukizungumzia hivi vipodozi asili kama ambavyo vipo hapa mezani kwetu, vitu gani hasa ambavyo mnatumia kutengeneza hivi vipodozi na mnatengeneza vipodozi vya aina gani? Losheni, mafuta au vitu gani ambavyo hasa mmejikita katika kutengeneza?
Oriflame ni kampuni ambayo inadili na urembo kwa ujumla. Lakini lengo na madhumuni ya hii kampuni tangu imeanzishwa miaka 52 nyuma mpaka sasa Oriflame ina zaidi ya miaka 52 na imeenea zaidi ya nchi 67 duniani. Kwa hiyo lengo ambapo wao walipoanzisha kampuni ilikuwa ni kudili na bidhaa za ngozi, skin care. Kwa hiyo walianza na skin care kwa sababu waliona kwamba kuna watu wengi sana wanahangaika kupata bidhaa ambazo ni nzuri, ambazo zinamsuti mtu kama mtu kutokana na jinsi alivyo. Kwamba watu wengi walikuwa hawajui ngozi yako labda itakuwa ni aina gani, ngozi yako itahitaji kitu gani. Kwa hiyo wao wakaona wabase zaidi kwenye skin care, na hiyo ndio ambayo mpaka leo inatutambulisha Oriflame. Lakini hapo baadaye ikaja ikaongeza baadhi ya bidhaa ambazo unaweza ukakuta kwamba mpaka sasa hivi kwenye product zetu tuna karibia aina zote za bidhaa kuanzia nywele mpaka kwenye miguu. Kwamba tuna bidhaa za nywele, tuna bidhaa za urembo, lakini pia tuna bidhaa za mwili, kwamba tunapoongelea skin care walikuwa wamebase zaidi kwenye uso, lakini sasa mpaka mwili. Lakini pia kuna bidhaa ambazo kama dawa za mswaki, kuna perfumes, ni bidhaa nyingi ambazo kwamba kama familia ukiwa Oriflame kila aina ya bidhaa ile muhimu unayohitaji unaipata.
Mtazamaji, kama anavyotueleza Mwajumbe ni kwamba sasa hata marashi pia yanatengenezwa kwa vitu asili. Sasa katika jamii tumekuwa tukiona hasa wanawake wamekuwa wakihangaika, na saizi Ukiangalia humu mitaani, masaluni, kila mwanamke anakuambia mimi nataka nywele yangu iwe ya asili, lakini nashindwa njia ya kutengeneza na nini, nakosa mafuta na nini. Nyinyi mna mafuta ya aina gani ambayo mnaweza kuwasaidia watu hususan wanawake katika kutunza nywele zao, kwa sababu utakuta saizi wengi wanachukia nywele zao ambazo tayari wamekwisha weka madawa ama vitu ambavyo vimechanganywa na kemikali?
Oriflame tunayo mafuta na ni mazuri sana kwa ajili ya nywele. Lakini haya mafuta kwa sababu huwezi kuepuka kwamba watu tayari washakuwa wametumia yale madawa na sio watu wote wana hizi nywele za asili. Lakini sisi tunachotaka ule uasili kwamba hata kama ile nywele yako lakini iwe sasa ni nzuri ambayo itaweza kuwa inakuwa vizuri isikatike. Hivi ndo vitu ambavyo vimebase. Kwa sababu tukisema kwamba tutakuwa tuna yale mafuta ya nywele za asili kabisa, tutakuwa tunadanganya. Lakini yapo mafuta ya aina yote ambapo huyu mtu mwenye nywele za asili ana uwezo wa kutumia, au yule ambaye tayari ameshatia dawa, nywele ameshazibadilisha, ana uwezo wa kuzitumia na kuweza kuzitreat nywele zake. Sasa zikawa nywele ziko strong, haziwezi kukatika na zikawa zinajaa vizuri. Hapo ndipo ambapo Oriflame mafuta yake unaweza ukayapata.
Sawa. Tunapozungumzia masuala ya vipodozi vinavyotumia kemikali, moja kwa moja tayari tunakuwa tunagusa kwamba kemikali hizi zinakuwa na madhara fulani. Labda tuzungumzie faida kwa uchache, faida za kutumia hivi vipodozi ambavyo havina kemikali, kwa maana ya vipodozi vya asili.
Faida ni nyingi sana. Faida ni nyingi sana. Ingawa madhara ni mengi zaidi na ni makubwa zaidi. Kwa nini tunatakiwa tutumie vipodozi asili? Tunatakiwa kutumia vipodozi asili kutokana na kwamba tunajua bidhaa nyingi ambazo zinatumia kemikali haiendi tu kuathiri ngozi, isipokuwa madhara yanaingia ndani zaidi. Kwa hiyo utakuja kukuta watu wengi ambao wanakuja kupata madhara, unamkuta mtu anapata madhara leo, kumbe ni kutokana na matokeo ya vitu ambavyo amevitumia nyuma. Yule mtu anaweza asijue sababu, lakini sababu kubwa hasa wakina mama ni chanzo ya vipodozi. Na ndio maana hata sasa hivi unaweza ukasikia mambo ya kansa ni mengi. Kuna kansa za ngozi, kuna kansa za damu. Hizi zote ukiangalia chimbuko, huyu mtu unamkuta kwamba alikuwa anatumia vipodozi ambavyo vina sumu. Lakini pia kitu kingine, unakuwa ni wewe unaweza kuwa unakuwa mtumwa wa vile vipodozi ambavyo vina sumu. Kama tunavyojua zile ni drugs. Ni drugs ambazo unapokuwa unatumia, yani kuacha kwake ni ngumu, kwa sababu itakuwa inakulazimu wewe unatumia ili kumaintain vile ulivyo.
Kimombo wanaita addiction, unakuwa tayari uko addicted na vipodozi vyenye kemikali.
Yes. Yes, addicted, yeah. Kwa hiyo hiyo ni madhara makubwa sana, ndio maana unamkuta mtu ambaye tayari ameanza zile product ambazo zina kemikali, kuja kuacha akubali ule uasili wake inakuwa ngumu, kwa sababu unamkuta ameshabadilika, lakini pia anakuwa anajifeel guilty kwamba kuona kwamba naanzaje kurudi kule. Lakini sasa kutokana na kwamba kama tumevyoona wiki hii, hata serikali wenyewe wameweza kuona umuhimu wa Watanzania kuweza kutumia vipodozi asili na tuachane na vipodozi ambavyo vina sumu. Juzi tulikuwa pale TCA na Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu alikuwa amezindua pale kwamba ni Tanzania Cosmetology Association. Hii ni kwa ajili ya kuweza sasa sisi tuweze kuona umuhimu wa kutumia bidhaa asili, kwa sababu ina maana madhara yamekuwa ni mengi. Kwa hiyo faida ambazo tunaenda kuzipata, unakwenda wewe kuwa unajikubali, unakwenda kutumia bidhaa ambazo utakuwa una amani, unakwenda kutumia bidhaa ambazo hazitaweza kukuletea wewe athari hata ya kizazi chako, kwa sababu tumekuja kuona kwamba kutumia bidhaa ambazo zina kemikali zinaweza kusababisha athari hata kwa kizazi. Yes. Kwa hiyo hii itasaidia katika kipengele kikubwa sana kuona kwamba tunatakiwa tutumie bidhaa asili kwa ajili ya kuondoa haya mambo ambayo yanajitokeza. Sana sana ni makansa na magonjwa ya ngozi na maradhi mengi ambayo yanakuja kutokea hatuyafahamu, kumbe chanzo ni vipodozi ambavyo Vina sumu.
Tutupie jicho kidogo mchakato wa utengenezaji wa hivi vipodozi. Mnatumia mchakato gani katika kuvitengeneza mpaka vinakuwa havina hata chembe ya kemikali?
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao wamepata bahati ya kusafirishwa na kampuni, kwa sababu kampuni yetu ina fursa zaidi ya kwamba ni vipodozi, lakini mnakuwa mnapewa fursa.
Mm. Mm. Mm.
Unaangalia ni fursa gani unaipenda, lakini kuna fursa hadi ya kusafiri. Kwa hiyo nimepata bahati ya kusafiri, na kama nilivyoeleza, Oriflame ni kampuni ambayo inatoka katika nchi ya Sweden.
Mm. Mm.
Ile ndio chimbuko la Oriflame.
Mm.
Kwa hiyo kule ndo kuna ile tunasema pale ambapo wanatengenezea bidhaa hasa.
Mhm.
Kwa hiyo tuliweza kufika na wakaweza kutuelezea mchakato wa jinsi ambavyo bidhaa zinashughulikiwa.
Mm. Mhm.
Oriflame mpaka bidhaa itoke inapita zaidi ya wanasayansi zaidi ya 150 na.
Mhm.
Lakini pia Oriflame bidhaa zake wanajitolea watu kwa ajili ya kutesti, kwa ajili ya kuweza kujaribu bidhaa ili kuona kwamba matokeo yale yanakuwa kiasi gani.
Mm.
Kama tunavyojua kuna bidhaa nyingine watu wanatumia wanyama, lakini Oriflame imekuwa ni tofauti kwamba watu wanatoka baada ya bidhaa kutengenezwa na inatengenezwa kwa ule uhalisi ambao unaohitajika, hakuna kemikali, then wanaitwa watu ambao wale watu wanakuja wanajitolea kwa sababu wanajua kwamba Oriflame vipodozi ni salama.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo ile ni njia moja kubwa ya kuweza kufahamu kwamba hizi product ni salama. Kwa sababu katika kujaribu kitu, nadhani wewe unaweza ukafahamu unatengeneza kitu, mtu ajitolee tu aseme mimi nataka nijaribiwe, ni kitu ambacho mtu anaweza kidogo yani ikamletea ugumu, kwa sababu anaweza akawaza mimi ndio nafanyiwa majaribio.
Mm. Akawa mgumu kidogo. Mm. Mm.
What if kama hizi bidhaa zitaweza kuja kuniletea madhara?
Mm.
Lakini hiyo kwa upande huu imekuwa ni positive zaidi kwa sababu watu wanajua kwamba kampuni inatengeneza bidhaa salama na mchakato wake ni unapita zaidi ya wanasayansi 150, kwa sababu kuna makampuni zaidi ya matano, zaidi ya nchi tano ambazo kuna viwanda Oriflame inachakata hizi bidhaa zake.
Mm. Mm. Mhm. Shukran sana mtazamaji, nikukumbushe hii ni sehemu ya Jahara, lakini leo tumeketi hapa kuzungumzia faida za kutumia vipodozi asili na salama kama anavyoeleza Mwajumbe Magimba ambaye yeye ni mmoja ya mtumishi katika kampuni ya Oriflame. Tumezungumza sana kuhusiana na vipodozi, madhara kwenye ngozi na nini. Sasa naamini kwa namna moja au nyingine hii ni fursa pia kwenu nyie, kwa sababu mnawauzia watu, na kama ulivyosema Jumatatu kulikuwa na uzinduzi wa chama cha urembo Tanzania na mgeni rasmi akiwa waziri wa afya Bi Ummy Mwalimu. Tuzungumzie sasa kwa upande wa fursa. Ni fursa gani ambazo zinapatikana kutokana na uuzaji, uchakataji wa hivi vipodozi asili?
Upande wa fursa, kuna fursa kubwa sana, na hapa watu wengi wanashindwa kufahamu.
Mm.
Lakini ukweli ni kwamba kuna fursa kubwa sana kwa sababu kwanza kabisa Oriflame inafanya mauzo yake kwa mtindo wa moja kwa moja, direct selling.
Mhm.
Kwa hiyo hii ni fursa kubwa mno kwa kila mtu ambaye anaweza kuiona hii fursa, kwa sababu hizi bidhaa zinatoka moja kwa moja kutoka kwenye kampuni na zinakuja zinakufikia wewe mtumiaji, ambapo ili uwe mtumiaji ambapo utapata kutoka moja kwa moja kutoka kwenye kampuni, unakuwa unajiunga na kampuni, na kujiunga kwake ni kwamba unakuwa mwanachama.
Mm. Mhm.
Unapokuwa mwanachama utapata namba ambayo inakuwa ni ya wanachama itakaye kujulisha wewe ni mwanachama, na baada ya pale sasa ndo unakutana na hizi fursa. Fursa ambazo Oriflame kuna fursa zaidi nyingi, lakini zaidi ambazo zimeainishwa ni tatu. Tunasema fursa ya kwanza na ni kubwa ni kupendeza, na hili ndio lengo.
Mm.
Kwa nini kupendeza? Kupendeza ukiwa na urembo ambao ni wa asili, ukiwa nadhifu, kwa sababu watu wengi walikuwa hawajikubali. Mtu alikuwa anajua kwamba kutumia vipodozi ambavyo utabadilika ndio ambavyo utapendeza, lakini kumbe unaweza ukawa ni mtu ambapo una rangi yako ambapo ni African color, lakini ukatumia product ambazo zika maintain ile rangi Lakini ukaonekana mzuri, kwa sababu lengo ya hivi vipodozi sio tu vipodozi, isipokuwa hivi vipodozi ni kama lishe. Kama tunavyojua, unavyoweza kupata lishe bora ndivyo ambavyo utaweza kunawiri na kuwa na afya bora. Hata ngozi inahitaji lishe. Kwa hiyo kupendeza huku kumeainishwa katika upana huo kwamba sio lazima huyu mtu awe amebadilika ndio apendeze. Ukiwa Oriflame utapendeza vile ulivyo na utakuwa una ngozi salama na yenye kuvutia. Kwa hiyo na imeainisha bidhaa zake kwamba zipo za familia nzima, kwamba baba ana uwezo akatumia na mama pia ana uwezo akatumia na hata watoto. Kama hapa tunavyoona, tuna hizi product ni za kiume na zipo nyingi tu ambazo za kiume, hii ni baadhi. Lakini pia nilitaka kuongelea kuhusiana na hii product ambayo ndio product tunasema ni product mama, Oriflame Skin Care. Hizi ni product ambazo ni za Novage. Hizi zinasaidia zaidi mtu ambaye unakuta kuanzia umri, ndio maana hapa nimekuja, unaona kwamba tunasema kwamba unahusika kwa 80% katika uzeekaji wa ngozi yako.
Unahusika kwa 80%.
Kwa hiyo unafanyaje? Kuna mambo mengi, kuna lifestyle, kuna uchovu, kuna stress, vitu vingi ambavyo sisi vinatusababisha kuwa ngozi zetu zinazeeka. Unamkuta mtu ana umri mdogo lakini anakuwa tayari anaonekana yuko mtu mzima.
Anaonekana kama mtu mzima.
Kutokana na mambo mengi, huyu mtu anaweza akawa ni stress, yuko barabarani, pollution, anakuwa na mawazo, ana vitu vingi, au hivyo vipodozi au halali. Kwa hiyo kutumia hizi product ambazo hizi tunasema ni Novage, kwanza kabisa ubora na tunasema faida ya hizi product. Hizi product ni anti-aging, kwamba na zimeweza kuwekwa katika kila kipengele ambacho wewe ungetakiwa kula vizuri, ungetakiwa labda kupumzika, ungetakiwa labda uondoe stress, lakini hizi product kuna particles ambazo ukizitumia zenyewe zina refresh na ile ngozi inarudi inakuwa vizuri. Tunasema kwamba umri wako namba ni umri ni namba, ni jinsi ambavyo wewe mwenyewe utakavyojiweka. It's not your ears, it's how you wear them. Sio namba ya umri wako, lakini ni jinsi ambavyo wewe ulivyo. Kwa hiyo kupitia hizi product ambazo ni Novage, hizi ni za anti-aging, zitamsaidia huyu mtu hata kama unamkuta mtu ameanza kuwa na wrinkles, huyu mtu ameanza kuonekana na signs za uzee, zinamsaidia kwa ajili ya kumsawazisha na kumrudisha, na nyingine zinaweza zikakurudisha zaidi, ukaonekana kwamba ni kijana zaidi. Kwa hiyo hii ndio umuhimu na uzuri wa hizi product, na ni bidhaa ambazo ni nzuri na kila mtu anaweza kutumia kuanzia binti wa miaka 25 na kuendelea. Tuna range ya aina tofauti tofauti. Hapa nimekuja na hii range moja ambapo kuna na hili ni kitu ambacho wamezingatia Oriflame. Wameangalia kwa sababu kutokana na umri, mtu wa miaka 25 hawezi kutumia kitu ambacho anatumia mtu wa miaka 60. Kwa hiyo bidhaa zimewekwa katika magrupu. Haya magrupu unakuja kukuta kwamba labda umri wa miaka 25 hadi miaka 34 atatumia bidhaa hii, kwa sababu anajua huyu ni kijana na huyu ni mtu ambaye labda anakuwa ana signs fulani ambazo hazijafikia kwenye uzee, lakini inawezekana huyu akawa zile kutokana na jinsi anavyozeeka labda ni stress au ni hali ya maisha, mfumo wa maisha. Kwa hiyo ile imewekwa kwamba hii itamsaidia huyu binti. Lakini pia kuna product ambazo kuanzia umri wa miaka 35. Tunajua kwamba wamama wengi wanaanza kuzeeka kuanzia miaka 35 na kuanza kutoka zile signs za uzee ambazo ni anti-aging. Hii ina maana inaenda kumsaidia. Hii ndio seti ambayo unamkuta mtu wa kuanzia miaka 35 hadi 44 ataitumia na kuweza kumfanya ngozi yake sasa ipunguze ile kasi ya zile wrinkles kutoka. Umeona? Alafu tuna seti ya aina nyingine ambayo kuanzia miaka 45. Kule sasa unakuja kuona wale watu tayari, huyu mtu tayari ana makunyanzi yameshatoka, au unakuta hii ngozi imeshashuka. Kwa hiyo kinachofuata pale, ile seti inakwenda kumsaidia, inakwenda kufem, inakwenda kumkaza ile ngozi ili yule mtu hata anapozeeka lakini asiwe mwenye kuzeeka kwa kasi na ngozi kushuka. Haimaanishi hautazeeka kuwa mzee, lakini ngozi yako itaonekana kuwa kijana hata kama ni umri wako ni mkubwa. Ndio uzuri na ubora na upekee wa hizi seti za Novage ambazo Oriflame tunazo.
Tumezungumza sana, yani umezungumzia vizuri sana kuhusiana na hivi makundi ya vipodozi vyenu na jinsi ambavyo vinaweza kumsaidia mtu ambaye anaweza akanunua, jinsi ambavyo vinaweza kufanya ngozi yake ionekane bado ya kung'ara hata kama umri wake ni umeenda kidogo. Sasa tuzungumze kidogo, mtu kwa mfano anakuja anakuambia kwamba dada Mwajumbe, mimi bwana nina chunusi usoni, nina nini. Umezungumzia sana kuhusiana na mauzo. Vipi kuhusu ushauri, kuwashauri watu kwamba kutokana na chunusi hizi zilizokutoka au umepata fangasi ya ngozi na vitu kama hivyo, mnatoa huduma za ushauri kwa wateja wenu ama kwa mtu ambaye anataka kuwa mteja wenu ama mtu kupata elimu kutoka kwenu?
Yes, na lengo zaidi, na ndio maana sisi tunakuwa ni consultant, nia na madhumuni kabla ya mtu yoyote kuweza kumuuzia au kumpatia bidhaa, ni kwamba lazima uweze kujua huyu mtu ana tatizo gani, huyu mtu ana ngozi ya aina gani, huyu mtu umri wake ni upi. Kwa hiyo tuna kitu ambacho tunachokifanya, tunachukua background ya huyu mteja. Tunachukua background ili kuweza kugundua tatizo. Oriflame tuna product hizi za skincare zipo katika makundi matatu, ambapo tunasema kuna basics ambazo hizi ni bidhaa ambazo anatumia yule mtu ambaye ima anaanza kwamba hajatumia chochote au aliwahi kutumia vitu vikawa vimemsumbua huko ambavyo ndo vyenye kemikali na nini. Kwa hiyo hizi basics zitamsaidia yeye kwa ajili ya kuiandaa, kuitayarisha ile ngozi. Lakini pia tuna product ya aina ya kundi jingine ambalo hili ni kundi la kati, ni product za Optimals. Unamkuta huyu mtu labda ana chunusi, huyu mtu ana mafuta sana, au huyu mtu ana ngozi ya sensitive. Kwa hiyo hapo tunaangalia huyu mtu tunamweka kwenye kundi gani. Ima tutamwanzisha kwenye basic product, alafu atakuja kwenye kundi la pili, lakini kundi la tatu ndo hizi skin care ambazo ni kundi la Novage. Hizi ni advanced skin care. Hapa unaweza ukaona kwamba huwezi kumpatia bidhaa mtu ukiwa Oriflame bila ya kujua kwanza, ujue huyu mtu alikuwa kuna kitu anatumia huko nyuma, kwa sababu hizi product zetu hazina sumu na zipo very calm. Kitu ambacho huyu mtu alikuwa anakitumia huko nyuma na akija kusema atatumia hizi product hazina zile sumu, inaweza ikamletea reaction. Kwa hiyo tuna product ambayo kama huyu mtu amekuja ameweza kutumia sumu, labda ametoka chunusi, ana labda makovu, kwanza tutamwanzisha product kwanza ya kumsaidia kuondoa sumu ambayo ile sumu alitumia muda mrefu huko nyuma. Kwa hiyo tutampatia product atumie kwanza kwa muda wa wiki 8. Baada ya hapo tutakuja kumwangalia maendeleo, tunampima ngozi kuona kwamba huyu mtu ngozi yake ni aina fulani. Tuna product ya kila aina ya ngozi, hatukupi product tu ili mradi. Kama wewe ni oily skin, kuna product ambayo ni ya oily skin. Kama wewe ni combination, tutakupatia product ya combination, na hapo tunaangalia tunatibu chunusi au tunaondoa mabaka. Kama hana hilo tatizo, basi tunakuja kumwangalia ana signs labda ndo hizi za aging, ana wrinkles, tunampeleka kwenye advanced skin care.
Shukrani sana, muda nao si rafiki sana. Mwajumbe, umetuelekeza mambo mengi sana kuhusiana na urembo wa ngozi asili. Sasa kwa kumalizia, jamii saizi hususan vijana wanahangaika sana na mambo ya ajira na nini, kujiajiri. Lakini kabla hujalijibia hilo, tuambie kwa uzoefu wako ambao umeutumia, unadhani jamii ina uelewa wa kutosha kuhusiana na vipodozi asili? Lakini katika kampuni yenu ya Oriflame, mwitiko ukoje kwa watu kutumia vipodozi hivi vya asili?
Tunashukuru mwitiko umekuwa ni mkubwa, na kiukweli sasa hivi Watanzania wengi wameanza kuona umuhimu wa kutumia bidhaa asili. Wameanza kuona umuhimu wa kuto kutumia bidhaa ambazo zenye sumu. Kwa hiyo unamkuta mtu kweli alikuwa addicted huko nyuma, lakini unamuelimisha. Sababu kikubwa ni elimu. Watu wanahitaji kwanza elimu. Anatakiwa afahamu kwa nini anatakiwa kutumia hii bidhaa, kwa nini atoke kule. Kwa hiyo unapoweza kumuelezea na kumpa faida na hasara pale, yeye sasa anaamua. Na kiukweli wengi sana, wengi wengi mno wanaweza kutoka na kuweza kuelewa sasa hivi wanakuja huku. Lakini nirudi pale nyuma, uliniuliza swali kuhusiana na hii fursa ambapo niliweza kuelezea ile fursa moja kwa haraka haraka. Kuna fursa zaidi ya tatu, ambapo ndio ile ya kwanza tulisema ni kupendeza, lakini fursa ya pili kuna kutengeneza kipato.
Kupendeza.
Mimi kama mimi kupitia hii kampuni nimeweza kutengeneza kipato kikubwa, na sio mimi tu, nimeweza kuwasaidia watu wengi, kwa sababu kama tunavyojua kampuni inatumia mfumo wa moja kwa moja. Ina maana mimi nikienda kujiunga, mimi ndiye nitakayeweza kuitangaza na kuweza kuwaeleza watu wengine kuhusiana na kampuni. Kwa hiyo kupitia watu wengine wale watajiunga na mimi ndio sababu, ina maana ile itakusaidia wewe kutengeneza kipato kikubwa, kwa sababu unavyoweza kuwashirikisha watu wengi na kampuni inafanya direct selling, hii inakusaidia wewe kuweza kuingiza kipato kutokana na manunuzi ambayo wanafanya wale watu. Kwa hiyo mimi kama mimi imenisaidia, na ndio maana leo naweza nikasema kwamba ni fursa nzuri mno. Kama mtu unaweza ukakaa ukaangalia fursa ya kufanya, utaingia huku, na ni kwa sababu ni bidhaa ambazo tunatumia kila siku, na hii ni wewe tu kuweza. Yeye sasa anaamua, na kiukweli wengi sana, wengi wengi mno wanaweza kutoka na kuweza kuelewa sasa hivi wanakuja huku. Lakini nirudi pale nyuma, uliniuliza swali kuhusiana na hii fursa ambapo niliweza kuelezea ile fursa moja kwa haraka haraka. Kuna fursa zaidi ya tatu, ambapo ndio ile ya kwanza tulisema ni kupendeza, lakini fursa ya pili kuna kutengeneza kipato.
Kupendeza.
Mimi kama mimi kupitia hii kampuni nimeweza kutengeneza kipato kikubwa, na sio mimi tu, nimeweza kuwasaidia watu wengi, kwa sababu kama tunavyojua kampuni inatumia mfumo wa moja kwa moja. Ina maana mimi nikienda kujiunga, mimi ndiye nitakayeweza kuitangaza na kuweza kuwaeleza watu wengine kuhusiana na kampuni. Kwa hiyo kupitia watu wengine wale watajiunga na mimi ndio sababu, ina maana ile itakusaidia wewe kutengeneza kipato kikubwa, kwa sababu unavyoweza kuwashirikisha watu wengi na kampuni inafanya direct selling, hii inakusaidia wewe kuweza kuingiza kipato kutokana na manunuzi ambayo wanafanya wale watu. Kwa hiyo mimi kama mimi imenisaidia, na ndio maana leo naweza nikasema kwamba ni fursa nzuri mno. Kama mtu unaweza ukakaa ukaangalia fursa ya kufanya, utaingia huku, na ni kwa sababu ni bidhaa ambazo tunatumia kila siku, na hii ni wewe tu kuweza kurecommend watu, kuweza kumwambia mtu utatumia bidhaa hii na hii, alafu yeye akajiunga au akanunua, basi ile inakusaidia wewe kupata kipato. Lakini
Labda kwa kumalizia, Mwajumbe, kwa nusu dakika hivi, una wito gani kwa vijana hasa kuhusiana na fursa hii ya kujitengenezea kipato?
yes. Wito wangu ni kwamba nawakaribisha watu wajiunge na Oriflame, kwa sababu kama nilivyosema, bidhaa ambazo tunazo ni bidhaa ambazo tunatumia kila siku na ni bidhaa salama. Kwa hiyo haitakuia wewe vigumu kusema kwamba mimi naingia nafanyaje. Kwa hiyo ingia ili uweze kuja kutimiza ndoto yako. Oriflame ipo kwa ajili ya kutimiza ndoto, na hili ndio lengo la kampuni. Hatuangalii tu bidhaa, bidhaa itatusaidia, lakini itatusaidia katika kipato, kama ambavyo mimi ni mama wa nyumbani, lakini leo nimeweza kusimama na naweza kuingiza kipato kikubwa, lakini pia nimeweza kusafiri nchi mbalimbali kupitia Oriflame. Mbali na hivyo, Oriflame inakupa fursa hata ya kusafiri na watu ambao unaowapenda. Mimi binafsi juzi nilikuwa Sweden, lakini nilipata chance na nikaweza kumchukua mama yangu na watu wengine ambao nimewasaidia zaidi ya watatu, wakajiunga na kampuni, wakaanza biashara na sasa wanaingiza kipato na wakaweza kusafiri.
Shukrani sana Mwajumbe, imekuwa ni bahati sana kuwa na wewe hapa katika studio zetu za Mlimani. Lakini pia mtazamaji, wana kitabu chao hiki ambacho kinaelezea bidhaa mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye kampuni hii ya Oriflame. Tumesahau kitu kimoja, labda mnapatikana katika mitandao ya kijamii, lakini pia ofisi zenu ziko wapi hasa mtu akitaka kuwafikia?
Yes. Tunapatikana mitandao ya kijamii. Mtu akihitaji ataniona mimi, naitwa Mwajumbe Magimba Facebook, natumia jina langu hilo, na Instagram pia jina ni hilo hilo. Ofisi zetu ziko Kinondoni Morocco. Kwa mawasiliano labda mtu ataweza kunitafuta kupitia namba za simu 0712 09 06 19. Hii ni namba ambayo inapatikana WhatsApp na kupiga muda wowote, lakini Facebook, Instagram ni Mwajumbe Magimba.
Shukrani sana Mwajumbe. Mtazamaji, ndivyo tunavyohitimisha Jahara siku hii ya leo. Bila shaka utakuwa umepata kufahamu haswa faida za kutumia vipodozi asili, lakini pia si vipodozi asili tu, asili na salama kwa ajili ya kutunza ngozi yako, lakini pia kwa upande wa nywele Mwajumbe ametuelezea vizuri sana. Endelea kusalia nasi, tutarejea. Mimi ni Imani Henrick.